Tumesema ni akaunti, cha pili au anatumia lipa namba, cha tatu ni umoja au ni mwanachama wa umoja wa bodaboda wamiliki au mwendeshaji tu wa bodaboda au bajaji.
Mm.
Wao kwenye kile cha wanachama chao.
Mm. Okay.
Kwa ni lazima awe mwanachama hai.
Oh.
Lakini pia hicho chama tunasaini mkataba na sisi NMB na hicho chama tunasaini mkataba wa wanasema kwamba wa utambuzi au maelewano, memorandum of understanding. Kwa hicho chama chao sisi tunaingia nao mkataba kwamba sisi tutawakopesha wanachama wao.
Mm.
Ya. Kwa hiyo vigezo ni hivyo vinne vikubwa: akaunti, lipa namba, au ni mwanachama wa chama cha waendeshaji au wamiliki wa bodaboda au bajaji.
Vinne. Mm.
Lakini cha nne ni ule mkataba sasa ambao tutasaini NMB na hicho chama.
Mnamkopesha fedha ama bodaboda ama bajaji?
Huko sasa naelekea.
Okay.
Kimsingi hatukopeshi hela kama hela, tunataka amiliki chombo. Leo hapa ukaona nimevaa t-shirt miliki chombo mwenyewe.
Yeah, miliki chombo.
Kwa hiyo sasa tunatamani kwamba mfanyabiashara huyu mdogo na yeye amiliki chombo nani cha kwake.
Okay.
Tuna support, tunaunga mkono juhudi za serikali yetu na nchi yetu, serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunachangia uchumi. Kwa hiyo kwenye hii nani kwenye mikopo yetu hii nani NMB Master Boda, vigezo ni hivyo vinne.
Mm.
Lakini kuna vigezo vingine vidogo vidogo sasa vya mtu mmoja mmoja. Sasa huyu mkopaji mwenyewe sasa anatakiwa kwanza awe na leseni.
Mm.
Leseni ya dereva.
Leseni ya udereva.
Unajua kuna wengine wanajua kunyosha tu. Anajua kunyosha barabarani lakini hana mafunzo, hana leseni, hana chochote.
Eh.
Sasa lazima awe na leseni.
Okay.
Asivunje taratibu za nchi.
Okay.
Lakini awe na tini ambayo ni bure.
Okay.
Unajua ukishapata leseni tini ni bure.
Yeah. Tini ni bure.
Kingine awe na utambulisho, angalau NIDA. Angalau NIDA, awe na utambulisho, kitambulisho chake binafsi.
Kwamba yeye ni nani?
Yeye ni nani, tumtambue hapo. Hiyo ni document nyingine. Lakini document nyingine tunahitaji apate barua ya utambulisho kutoka kwenye chama chake kwamba na chenyewe kinamtambua, kinamkubali. Lengo ni nini? Tunahamasisha sasa hawa, unajua wanasema kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Ni dhaifu.
Kwa hiyo sasa wakae kwenye chama inakuwa ni rahisi kunani. Na niwakumbushe tu kwamba biashara ya bodaboda au bajaji ni biashara rasmi, ni biashara kama biashara zingine. Mnakumbuka nisema kwa mwanzoni kwamba hii mikopo ya NMB Master Boda ni kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo tunatambua ile ni biashara rasmi.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kuna bodaboda au bajaji hajielewi anafanya mambo tofauti, ujue hilo ni tatizo lake. Lakini sisi kwa kwanza serikali inatambua, ndio maana zinakuwa rasmi, zinapewa leseni. Lakini pia sisi NMB tumeingia mle sasa kwa kuona kwamba ni fursa, kwa sababu sisi tuko pale kwa ajili ya wananchi. Tunakwenda kumsupport, kumpa mkopo na yeye aweze kumiliki chombo ya kwake.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni nyaraka ambazo tunazihitaji. Lakini kwenye hii mikopo tunasema kwamba sharti mojawapo, huyu mkopaji analipa 20% ya chombo.
20% ya chombo.
20 ya chombo. Kwa mfano kama bodaboda inauzwa milioni 1, kwa hiyo wewe unayetaka huu mkopo utatoa 20% ya hiyo bodaboda, unamlipa huyu muuzaji. Kuna wasambazaji tunao ambao tunafanya nao kazi, kuna Kind General, kuna Kishen Enterprise, Mohammed Enterprise, kuna RK Motors, kuna Shinyanga Emporium, halafu tunafanya nao ambao wanauza hizo pikipiki na nini na bajaji.
Mm. Hao ni watu ambao mnafanya nao kazi. Okay.
Kwa sasa unakwenda kwanza unaenda kwa huyu muuzaji, unachagua chombo yako ambayo unaitaka, halafu atamuombe au utapewa invoice kwamba hii chombo ambayo unataka kumiliki sasa inauzwa milioni 1. Sasa unatuletea sisi 20%, wewe unamlipa huyu ambaye una nani.
Mm.
Kwanza utatuletea ili tukupe utaratibu mwingine.
Kwa kama inauzwa milioni 1 unakuwa angalau na 200,000.
Una 200,000, unatanguliza pale 200,000, hiyo 800,000 inayobaki sisi ndio tunakupa mkopo sasa.
Mm.
Kwa hiyo tunataka kwamba na wewe uweke kiasi kidogo.
Okay.
Kumbuka hii mikopo haina dhamana. Haina dhamana. Unajua mikopo kwa kawaida inakuwa na dhamana, uweke nyumba si nini. Sasa hii haina dhamana.
Yeah. Haina thamani.
Chombo unachonunua ndio dhamana yenyewe.
Yeah.
Unajua tunasema kwamba moja ya faida ya mkopo ni kwamba inakuongezea utashi wa kufanya, ulazima wa kufanya biashara. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mtu ambaye hana mkopo hata maendeleo yake yatakuwa ya shida shida sana. Lakini unapojua kwamba una mkopo, moja utashauriwa kitaalamu, Pili, kwa namna fulani unakuwa unasukumwa kwamba lazima ukafanye jambo fulani ili ule mkopo uweze kulipa.
Mm.
Lakini pia ni muhimu kujua kwamba hii mikopo tunayotoa nani bajaji au pikipiki ni mipya na ni kwa ajili ya kumiliki chombo kipya. Kwa hiyo asije mtu anasema kwamba nataka mkopo, kuna jamaa yangu tumeelewana pikipiki yako bajaji nani.
Mm.
Kwa hiyo